Mtu mrefu Kenya mzima ni Mkenya.
Yawa.
Tumevunja rekodi.
OMOSH ONE HOUR.
Goliath Mkenya. Mtu mfupi Kenya mzima Kenya.
Ket miti wachni bwana. Weka utamu kwa hii maji.
Wasomi usena hata wazungu Kenya.
Kenya.
Ni Kenya.
Na ni Jaluo kutoka wapi?
Oyugis.
Oyugis.
Siaya.
Nani? Nani huyo?
Wewe unapama wia yangu aje?
So
From Migori ndiye amesoma.
Unapama wia yangu aje Juma?
Wakenya yani wamesoma, Wakenya wamesoma yani kuliko sijui wamesoma kuliko masomo yao.
Wacha kusema uongo. OMOSH ONE HOUR. Yule mtu amesoma Luoland kuliko kila Mjaluo ni Dalmas Otieno Kanyango.
So tunaomba tu vitu za Kenya, wasanii wa Kenya waimbe tu hapa Kenya yetu tu, hatuendagi kuperform huko.
Wacha upuzi wala.
Ruto baba yangu, yawa
Wakenya waanze kuperform Kenya.
yawa, hawa Kenya sisi tuna support.
AFCON kwanza.
Hakuna siku nasikuja kuona Suluhu ameenda presida Tanzania, hakuna.
Kuna.
Na hii na ine nafaa ende huko
Hana masomo.
Eh,
popote.
President hana masomo.
Natuma sana.
endeni huko mkufe kwa
Masomo ni wewe.
Natuma sana.
bwana
Maneno mpaka nini yako?
Hey.
Wewe si uimbe uimbe.
Samido.
Anani kwa chuko na koke kama.
Ama
Bana Simba. Mtu wa William Samoei Ruto, Ruto ni mchapakazi, na narudia, na tuko tayari kuacha vitu tulikuwa tunafanya na tudili na mambo ya William Samoei Ruto mpaka 2032.
Zote.
47 wewe.
iongeze hata 40.
Na saa hii venye tunaongea hivi, hatuna wasiwasi.
Tunachapa kazi
Tumekuwa kwa upinzani, tumekuwa kwa upinzani,
miaka mingi.
tumekuwa upinzani kitambo Baramanga, kitambo tuzaliwe,
Miaka mingi. Ah, sawa.
Yawa.
tulikuwa upinzani, tunasimama tunaibiwa, tunasimama tunaibiwa, tunasimama tunakuwa na matu. Hata wenye wanasimama 2027 haina shida, kama kawa sisi ni wale wale tu,
Watutam.
Na kwani nani atasimama?
hata mkiwin tutakutana kwa table tena namba 2, lakini raundi hii, Ruto ni two term na tukumpigia kura sisi.
Yawa.
Hao ndio walipiga.
Yesu Kristo nabii baba yao Bishop, musema ukweli, musema na kufanya.
Nani Ruto?
William Samoei Ruto, Yesu Kristo mwenye mlimpigia kura mkimpenda, mkaibia Raila Amolo Odinga, tukalia, tukaimba asubuhi na mapema
Ati sisi ni wachawi.
mpaka leo tunangoja. So vitu zinafanyika Kenya saa hii sio geni, hapana.
Baba
Hata kitambo hizo vitu zilikuwa zinafanyika. Hata wale wenye walipigwa siku ya homecoming, sio homecoming, siku ya sample ya homecoming ya Rigathi Gachagua, ile ilikuwa homecoming ya Rigathi Gachagua, ilikuwa sample
yeye kama na watoto wa nasari wametoka shule.
ya Raila aenda hata Uganda, na tumwambia Raila Amolo aenda Uganda na tukufanyia homecoming kutoka Uganda na Raila ingie Kenya. Gachagua utajua hujui.
Yawa.
So saa hii Rigathi Gachagua hawezi tuambie hii serikali ni mbaya. Hapana. Gachagua, hii serikali ni mzuri.
Si alikuwa kwa serikali.
Hii babe William Samoei Ruto, pande moja ulitukosea hata wewe. Juu uliangalia ukatoa Rigathi Gachagua ushago. Penye alikuwa anachoma makaa ukamchukua.
Akaenda kuona ma CCTV zake huko.
Ruto akachukua Rigathi Gachagua akamwosha, akajaribu kumvalisha vizuri, akatoa ushago kwa akili ya Rigathi Gachagua, akaweka Rigathi Gachagua akili ya Nairobi.
Baada ya kufanya akili yake ya DO kama chief.
Gachagua hakuwa anajua Nairobi, tena nilimfunza si ni Ruto.
Yawa.
Ati Gachagua anatuambia ati sasa yeye ndio mzuri kuliko William Samoei Ruto. Ngoho.
Aje.
Kwenda ucheze na huko.
Ati anatoa siri. Siri gani?
Na nyinyi ni waoga. Tulisema ukienda maandamano tunafanya ile. Hawezi enda tena. Hakuna maandamano, hawezi enda. Na hakuna siku ya tena utaona mtu wa Mount Kenya. Hawezi enda. Maandamano kuna wenyewe. Na raundi mkujubutu kwenda maandamano. Na amutawacha. Tuta make sure venye mumeanza hivyo mpaka 2032.
Ama 40.
Uhuru 10, Ruto 10.
Kibaki alikula 10.
Eh hawa.
Mukasema, mkatuambia Raila Amolo Odinga ni mzee, aenda cheze Bondo.
Unataka
Kwanza Jaluo yoyote, Jaluo yoyote, Jaluo yoyote. Uliza mama yako, Jaluo.
ati na Korea.
Uliza mama yako mlitoka wapi? Ndio muingie Kenya. Ndio urudi upinge Raila Amolo Odinga. Wana wale wote wanapinga Raila. Uliza baba yako tulitoka wapi? Akikwambia mbele tulitoka ndio tuingie Kenya. Na akikwambia vile tumeteseka na tumefika Canaan. Hakuna Canaan, hakuna Canaan nyingine. Canaan ni William Samoei Ruto. Hatukujua pesa inaweza chukuliwa na ilale Homa Bay. Nani alijua?
Na wanaendea huko.
Nani alijua?
Stima.
Na barabara.
Ruto akatupea pesa, pesa.
Na barabara.
Kwani wewe unatupea nini? Ndio tutoe kwa serikali, nyinyi mnatupea nini?
Mtupe hiyo Mount Kenya yote.
Yesu Kristo na Ruto ni mjanja. Baba, hiki nilipangwa mapema kwa wenye wajui. Hii mpango ilikuwa mapema na tulijua tutashindwa. Tulikuwa tusaambiwa mapema tutashindwa. 2027 tutashindwa, tuliambiwa.
Na akaapishwa.
Eh hawa.
Tuliambiwa tutashindwa, tulishaambiwa kichini chini. I think Wajaluo wanajua tuliambiwa kichini chini tutashindwa, lakini kuna plan B. Kuna plan B. Walikuwa Samia Raila. Raila aliongea na Ruto mapema 207. Ndio plan hizo, ndio plan zilifanywa.
Naomba chukua hiyo kitu. Chukua hiyo kitu.
Hadi goi. Sa plan za saa hii ni za kitambo. Ruto akamwambia Raila, oh, ndio hii kitu mpate. Wacha nifanye mjinga. Wacha niende nizaliwe huko Mount Kenya. Wakasema Raila akasema sawa. Enda ubona again. Akaenda kubona again Mount Kenya.
Kwa piwa.
Wakambudu,
Eh hawa.
Wakaabudu.
akazaliwa mpya.
Mtoto wa Yesu Kristo.
Ruto akasema akana UDA. Wakavunja chama yao yote, wakaingia hapo. Kumbe hapo ndio Raila alikuwa.
Baba.
Hatujaenda UDA saa hii, tulienda kitambo.
Bwana
Wewe ukifikiria tulienda kwa UDA saa hii, hadi goi.
Agwambo.
Wewe ukifikiria tulienda kwa UDA saa hii, tulienda kitambo. Tulienda kwa UDA kitambo. Na sisi tulitengeneza UDA. Sasa hii ODM ni UDA ni moja. Na kama hutaki hama mapema hama.
Founder member ni Raila.
Eh hawa.
Enda hata Tanzania huko kwa Suluhu.
Sasa hii party ni mbili, UDA na ODM. Raila, Ruto. IEBC Mugingo. Huku tutaweka IEBC. Jaluo wote wanazunguka maji.
Mimi ndio nitatangaza kura.
Kama hujui kuswim, wao utafika Migingo. Na sasa hivi tumewacha kufanya kazi ya Raila, tunafanya kazi ya William Samoei Ruto
Mimi ndio nitatangaza uchaguzi
Ruto Otieno.
mpaka 2032.
Eh hawa.
After hapo tena
2047.
ivuke mpaka. Kuna Wajaluo wengi, kuna Waluo wengi, kuna Wakisii wengi.
2047.
Wakamba ni waoga.
Eh hawa.
Tulieni, nyinyi tulieni. Wakisii nyinyi muzaane. Tulieni. Waluhya mpaka mkae chini muongee lugha moja.
Bana kuku huko
Ya mwisho nikimalizia, Wakenya asanteni sana. Jana ilikuwa siku mbaya kwetu kwa game ya Madagascar na Morocco,
na Morocco.
Eh hawa.
na nyinyi mlijua mahali tulikuwa. Tulikuwa Morocco.
Wale walifanyia Raila huko AU, wakakuja hapa tena wakatuibia,
Watafuta pale pa kupitia wakimaliza mambo yao.
hadi tena hawangetoka nayo.
Sana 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 Museveni
Museveni ni wewe pia.
Serikali ya Kenya, mimi niko kwa serikali, lakini raundi siku ingine
hakuvotia Raila hiyo
Museveni ni muoga, analala kwa kiti huko.
msiwahi leta kabila ingine kutoka nje ya Kenya. Hapana, kitu za Kenya ikuwe ni ya Kenya.
na asiwahi pinga Babu Owino tena,
Zuchu kaingia Kenya na kielele yake,
peleka ujinga pale kwao.
nadhani Wakenya ni wale tu.
Sisi hatuna uoga.
Akaanza hizo zake, akachukua microphone kuweza tu wimbo moja na E Mungu
Yetu ile baraka kwetu, ikiwe ngao na mlinzi, na Mungu awe na
ile kwetu asiyokaona maina Ruto hapa tupate na Ruto.
Ruto.
Hivyo ndo tulifanya jana Kasarani, Zuchu.
Ochiegni rumo lakini screen ni chende seriously.
Kama wewe ni Tanzania, Tanzania.
Kamba Ruchu. E dong' nyaka dhi ot.
Kama ni Nyayo, tunataka msanii.
Pok adhi ot, awacho niya.
Utaenda mbinguni hata before hiyo 2027.
Wewe time, time.
Kwa sababu unaonanga mimi nikiongea, mimi ni sauti ya wananchi. Hizi vitu hazijatoka ndani yangu, ni kitu nimefanya upelelezi. Kwa hivyo wakora wenye wako hapa Kenya na wenye wanaingia, Murkomen, kama unapenda nchi ya ukweli, tuma security waende Mandera na hiyo kaunti ingine. Wakenya wasidhulumiwe au wakora wakamatwe, wafungwe ama warudishwe kwa hiyo nchi yao, wafungwe na huu president wa huko. Na ndio ujue hii Kenya viongozi hawatupendangi. Alshababu wanaingianga Kenya after every 5 years. Mbona kama viongozi wanatupenda ukweli, mbona wasitumange jeshi wengi waende wakinge, waende wakinge boda ili hao wakora wasiingie hapa? Unajua hao machababu wakiingia hapa, serikali inakuanga imepewa pesa na serikali ina value tu pesa na kupewa uongozi, hizo vitu mbili. Wewe mwananchi utapiga mwenzako, utakunjia mwenzako ngumi, lakini kiongozi si rahisi uone anakupigania. Kwa hivyo Murkomen, Kasongo Kaongo, jikazeni, au mawakora watoke huko, watoke hapa Kenya haraka iwezekanavyo, la sivyo kuna mtu ataenda jela ama aende mbinguni. Na unajua mimi siogopangi mtu juu Kasongo, we pia ulitutangazia mbinguni, so ukienda wa kwanza itakuwa mbaya, kwa sababu umeanza kutupeleka mbinguni mapema. Watu wa Mandera saa hii wanakaa wakitense kwa sababu wanajua anytime wanaweza lipuliwa, wanaweza uliwa ama wapigwe mapanga. Kwa hivyo hapa Kenya inaonyesha tuko tu na viongozi bandia, watu wanajali tu pesa na kuongezwa kura. Kenya tuna president, tuko na tuna mkebe, viongozi mkebe ndio wamejaa hapa Kenya. Kwa hivyo Kasongo Kaongo, usikize wananchi ama uende mbinguni. 1 million, one goal, one term, no term.
Asante sana Mr. Speaker, naona umetoa
Usiku.
Wewe unaongea. Naweza kuwa bodyguard wako sahihi.
Usiku na wewe ni mfupi aje?
Na iko wapi koti? Wapi koti? Ulipeleka koti wapi leo wewe?
kwani koti ilikuwa ni yako
Wapi koti?
eh? Hai, asante Mr.
Songa kidogo nyuma kidogo. Usiku songa na nyuma kidogo.
Speaker. Asante Mr. Speaker, nimesikia maoni yako,
Ongea kwa sauti hiyo.
nimesikia maoni yako. Kwa majina ni usiku wa manane, na kulingana na maoni ya huyu jamaa amesema ati kila mtu Kasongo aende kwao, na kuna pia nataka kumkosoa. Nikipanda basi nikienda kwetu lazima nipite sehemu zao. Wakikuwa kwa msituni, tapita wapi?
Tanyongwa.
Tapita wapi? Na ni rais, ni rais, rais, ama tukupea fare uende umtoe huko.
Angalia midi.
Tukupefe undi mtoe huko.
Angalia kamera.
Mambo ya one term ni wewe. Wakenya tumependana na rais alishaapishwa, na penye aliapishwa zile enzi lazima pia hatujui mpangilio yake wakiwa na baba Raila Amolo Odinga, wakiwa tutui mambo zao na siku zijazo. Sasa hii ukisema unatusi Ruto, mimi mwenyewe
Sisemi yenyewe uko sure. Hauko sure.
wewe hapo ni kali.
Usipopiga mtu na mawe, mawe ndio hii.
Ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ni yeye ndiye aliapishwa, hukuapishwa.
Kuja mawe. Wewe ni watoto.
Hukuapishwa.
Yeye hakuapishwa wewe.
Kama ungeapishwa ungekuwa na complaint. Hukuapishwa, yeye ndiye aliapishwa. Maanake hata kama ako na weakness zake za kivyake lazima akosolewe. Pia yeye tukiwa kubunge la mwananchi hata hapa Jacaranda lazima akosolewe, lakini nataka kwenda kwa watu wa bunge nini, watu wa kazi mtaa.
Walipwe.
Mheshimiwa Rais, watu wa kazi mtaa wanalalamika,
Walipwa hao watu.
Hajalipwa.
watu wa kazi mtaa wanalalamika.
Pesa yao imekunywa maji.
Mheshimiwa Rais, hatuna ugomvi na wewe.
Hajalipwa.
Wewe msichana.
Kama kuna
Unasema tuta na hujalipwa pesa ya kazi mtaani bwana.
Tumelipwa, tumelipwa leo.
watu wa kazi mtaa wanalalamika katika mtaa,
Peleka.
Topwe
wa kazi mtaa hawajalipwa.
time inaisha.
Mtaani watu wanalipwa.
Najua watalipwa hivi karibuni
Watu hawajalipwa.
Sisi leo tumelipwa.
na wanaenda kulipwa. Haya, naenda tena kwa mada sasa direct. Aden Duale, Aden Duale, Aden Duale, Aden Duale, Ali Aden Duale, wewe ni mwizi.
Wale.
Yaani wewe ni mwizi.
Yani
Wewe ni mwizi.
Arudi Somalia.
Nakupiga na mawe wewe Aden Duale ukija hapa tena. Aden Duale, Aden Duale, mambo venye ulikuwa na mdomo yako hata wakati ulikuwa mbunge 207 ulikuwa smart sana, na baba akakusaidia Raila Amolo Odinga, na we mwenyewe tena unaanza hizo ma corruption. Baba simulibia mpaka baba kura, lakini hiyo mambo tuliacha.
Hiyo mama tuliacha. Tuliwasamea.
Kumbe wewe ni mwizi.
Ni waizi basi.
Ruto ni na bonus.
Kwanza wewe Ali Aden Duale, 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 wewe Duale, wewe Duale, Duale.
ameiba sha.
Nataka kusalimia rafiki yangu anaitwa Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ni mchapakazi bora,
For presidency 2032.
tumempenda, tumempenda kabisa, na ni jamaa bora sana. Jamaa ako na roho mzuri, hata ukikwenda kule Mombasa, kule pwani, ni jamaa ako na
Joho alikula pesa yetu 2022.
ulikula pesa yetu wapi? Wewe ulikuwa pesa gani?
Joho na Junet Mohamed.
Ha?
Joho ni mtapeli.
Mtapeli wako.
Usiku huo bwana.
Siku time bana.
Amesahau yenye
Time ni wewe.
Sema Ruto tuta.
Ali Hassan Joho ni kijana bora bora na ni mchapakazi. Leo kama usiku wa manane,
Kesho.
Suti yenye alikuwa
nataka ni meet na wewe one by one.
aliuza.
Ndoto ni wewe.
Joho ni broker bwana. Alikula pesa yetu.
Wacha kutusi Joho. Ukitusi Joho hapa
Piga mtu mawe, nimekupea mawe.
Joho kwanza ni mtizee. Arudi Tanzania.
unasema Joho ni mchezaji. Unaongea nini wewe mbaya hapa?
Niko na uhakika.
Wacheni amalize.
On evidence.
Unasema Joho. Haya, nataka kusifu Aroko. Aroko. Philip Aroko MP Kabondo.
Hawako.
Hatapata.
Kasipul. Ah, ni sawa Kabondo.
Hatapata.
Kasipul.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kutulinda, asante kuponya wale waliokuwa wagonjwa.
Asante kutupatie nguvu ya kuweza kutembea na kufanya mashughuli zetu hapa na pale. Wale walio wagonjwa, wale ambao hawana chakula, wale ambao hawana mahali pa kulala, Mungu naomba uwakumbuke, uende ukawapatie kile ambacho wanaomba uwapatie. Sisi ambao tuko nao kidogo, tunaomba Mungu uweze ukatuongezea, ili pia sisi tuendelee kukushukuru. Wale ambao wanapanga kufanya maneno maovu, Mungu unaenda ukawatumie malaika waingie mioyoni mwao na nafsini mwao, waache kufanya nao malengo mabaya ambao walikuwa wamepanga. Mungu Baba, unaona hapa Kenya uongozi iendelee vizuri, naomba uende uguze roho za viongozi hapa Kenya ili waweze kusikiza wananchi waliowachagua, ili maneno kama ya maandamano na vifo, abductions ziweze kuisha. Na Mungu naomba ubariki Kenya na ubariki dunia.
Place. And Embakasi East is now my business as the incoming MP. Babu has done his best and there's no one to be compared to him. I want to ensure that I'm going to do my very best such that when coming 2032, you will come to judge who is going to take the next place. Gen Z must be given platform, and we are going there as people who want to work for the people of Embakasi East. Personally mimi naenda hapo kuhakikisha kuwa maneno ambayo inafanyika huku ni maneno ambayo iko na mwelekeo. Hatujui ni nani anakuja tena, lakini ule ambaye anakuja kufika hapa Embakasi East lazima ujue ticket ya kuingia Embakasi East, a minimum of a degree is a qualification. Lazima kuwe na degree moja. Hapo ndio tutaanza kuongea kwa table moja. So whoever is intending to take Embakasi East to the next level, lazima kuje hapa na uconvince hawa watu wote kuwa you have got great plans other than me. And it will take you a whole century. So I hereby advise all those people who are interested, at least take your time and let us be in a negotiating table in the next 10 years. 2027 nawaomba wachaneni nayo, kwa sababu watu wa Embakasi East washaamua Embakasi East inabaki na Gen Z ambaye anaenda kufanya kazi nzuri ile ambayo imekuwa ikifanyika hapa. Nikimalizia, natoa wito kwa wanarika na wamama na wazee ambayo wanakaa hapa. Bila nyinyi sitaweza kuendeleza ile kazi ambayo Babu Owino anafanya. Bila nyinyi sitaweza kukuwa mbunge wa hii eneo bunge. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu na kwa heshima ya kipekee, unganeni huyu kijana mbele yenu, kwa majina naitwa Enoch Odhiambo, so that tupeleke hii eneo bunge to the next level. Tusiache watu wakuje watuharibie katika hii eneo bunge. Asanteni sana.